Mzee Lyakurwa na mama ninyi naomba mbaki hapa. Padri ameongea sana asubuhi anasema, lakini tusikie machache ambayo wazazi mmeandaa kwa ajili ya binti yenu muweze kumwambia hapa, na mtakapomaliza ile ndafu itakuwa imefika hapa, mtakwenda kuikata kwa ajili ya kumbariki Sesi. Mzee Lyakurwa na mama, karibuni sana, maneno mawili matatu kwa ajili ya bibi harusi wetu usiku wa leo.
Mheshimiwa sana Cecilia, mpenzi wetu, mtoto wetu uliyetuweka hapa. Mheshimiwa Baba Paroko na padre ulioongozana naye. Waheshimiwa sana wanakamati ya maandalizi. Waheshimiwa sana wanaukoo, wanafamilia ya Luka Salema. Waheshimiwa sana wakwe zetu, waheshimiwa sana waalikwa wote, mabibi na mabwana, tumsifuni Yesu Kristo. Cecilia, tulikupenda, tumekupenda sana kwa sababu ya uchapakazi wake, ujasiri wake na heshima kubwa aliyotupa. Kwa kweli Johnson atakuwa amepata jembe, itabidi alitunze na ili limtunze vile vile. Cecilia, umeamua kuachana na sisi wazazi, ukaamua kuungana na mwenzao kwa Johnson, ukaamua kuacha familia ya ukoo wa Salema Lyakurwa, ukaingia ukoo wa Johnson, ukoo wa Ngoti. Hamisha mema yote kutoka kwetu sisi wazazi na kutoka kwa ukoo wa Salema Lyakurwa uvipeleke kwa ukoo wa Ngoti. Mheshimu sana John Ngoti, Johnson Ngoti. Waheshimu sana wazazi wakwe zako, mama na bibi Ngoti. Lakini usitusahau sisi wazazi wako kwa sala, kwa salamu na walau utembelee mara kwa mara. Umeamua, tulikupenda sana, lakini ukaamua kuungana na mwenzako Johnson. Hii imetufanya tusiwe na jinsi tukubali, kwa sababu mnatekeleza maandiko ya Biblia takatifu. Na hapa nanukuru Mhubiri 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Wanasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, kwa sababu wana tuzo njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake, aangukapo wala hana mwingine wa kumuinua. Mwisho wa nukuru. Huu ujumbe huu unawahusu sana vijana wengi wa sera wasiotaka kuoa. Wajue kwamba kwa wakati huu wakiwa vijana, wakikaa nyumba zao ambazo hata paka hawasogei kwa sababu hamna mnuso, watadhani ni maisha mazuri. Lakini uzee utakapokuja ndio kuanguka kunakuja. Watataka wa kumuogesha hakuna, wa kuwahudumia wakati wanaugua hakuna, wa kuwaletea joto kitandani wakati wa baridi hakuna. Kwa hiyo jamani, vijana mnaoishi kisera, muache muoe. Kuoana ni jambo la sifa. Kufunga ndoa ni baraka, ni faraja na ni matumaini ya maisha bora kwenu vijana. Kwa hiyo msiache kuoa.
Cecilia, ili maisha yenu ya ndoa yawe mazuri. Leo tume kanisani Wakolosai 3 aya ya 13 hadi ya 18 imeelezea sana namna gani ndoa inaweza ikadumu. Wamesema mpendane siku zote, muheshimiane siku zote, muvumiliane siku zote na msameheane siku zote. Kwa namna hiyo ndoa yenu itadumu. Na ili kusakafia sasa yale mapenzi yenu, mumweke Mungu mbele kwa sala kila siku. Asubuhi mumshukuru kwa kuamsha salama na mumuombe baraka kwa shughuli mtakazofanya mchana kutwa, na jioni kabla mjalala mumshukuru kwa mema mengi aliyowatendea na kumuomba baraka mlale salama. Mkiwa mnafanya hivyo, bila shaka ndoa yenu itadumu milele. Nisiwe mzungumzaji sana, nichukue fursa hii kumshukuru tena Baba Paroko kwa kuja kuungana na sisi hapa. Nimshukuru kwa kutuongozea ibada ya misa takatifu nyumbani kwetu, kuweka baraka za hii shughuli kwa pale nyumbani leo, pale nyumbani Mbweni.